Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ukiangalia takwimu unaweza kuona labda watu wazima kwa upande wa wanandoa wafanyiwe ukatili. Ukatili upo baina ya wanandoa, ukatili upo sana, japokuwa saa nyingine mara nyingi watu huwa wanamalizana manyumbani huko, kama familia wanakaa chini wanayajenga, ila hata sisi tunapokea. Labda nikiongelea kwa upande wa physical violence, kwa upande wa kipigo, yani kupigana, kupigwa. Katika jamii zetu wanawake ama wake ndio huwa wanapigwa sana na wanaume, na hiyo iko wazi, inajulikana, inafahamika kwamba waume ndio wanaongoza kwa kupiga wake zao. Ila kwa sasa hivi mambo yamebadilika, yani meza imepinduka, meza zinapinduka sasa hivi. Wanaume wanapigwa bwana. Na hizo kesi tumezipokea. Siwezi kusema ni nyingi kama tunavyopokea za wanawake kupiga na kupigwa na waume zao, ila pia tumepokea kesi kadhaa za wanaume kupigwa na wake zao na wanaumizwa. Wanaumizwa. Kwa unaweza wakuta kwenye kesi 10, 4 ni za waume kupigwa na wakwe, alafu 6 ndo za wanawake kupigwa na waume zao. Kwa hiyo na yawezekana hata tukisema tufuatilie kiundani zaidi, yawezekana hata wanaume wanapigwa siku hizi, wanaume wanapigwa zaidi kuliko wanawake, ila anawaza naendaje kushtaki, nitaonekana inferior, nitaonekana mdhaifu, nimepigwa na mwanamke na nini. Ila wasikae na matatizo yao nyumbani, wasikae na matatizo yao nyumbani kwao. Kwa hiyo pia naomba iwafikie wanaume wote, ukipigwa na mke wako, hemu fika katika kituo chetu, tutakuhudumia tu bila shida yoyote. Msikae, wajua unavyokaa na vitu moyoni mwako ni sumu unatengeneza. Kwa hiyo unatengeneza sumu mwilini mwako kwa sababu ya kuogopa jamii itanionaje, daktari atanionaje, afisa ustawi atanionaje. Hapana. Na bahati nzuri hiki kituo na hospitali kwa ujumla tunatunza siri za wateja wetu, tunatunza siri za wagonjwa wetu. Kwa hiyo ukifanyiwa ukatili, ukatili unaotendeka kati ya wanandoa, naomba tulichukulie uzito. Watu waje wapate huduma, ziwe za kimatibabu, ziwe za kisaikolojia, ziwe za kiustawi, watu waje wapate huduma.
Na hili limekuwa likizungumzwa sana, saa nyingine hata kwenye mitandao huku ukipita pita, hata kwenye Instagram, kwenye nini, hasa kwa sisi wanandoa, kwamba bwana, ugomvi wa baba na mama. Saa nyingine mama amesema bwana, mimi swala la unyumba leo hapana, baba anaforce. Ile nayo inaingia kwenye ukatili au inakuwaje? Au saa nyingine mama anataka, baba hataki, ile pia inakuwa inaingia kwenye ukatili au hilo huwa likoje?
Ndiyo, ni ukatili.
Na pengine hilo sasa likoje, nayo mnapokea hayo?
Ni ukatili wa kihisia, emotional violence. Hicho kitendo kinavyotokea kati ya wanandoa ni ukatili wa kihisia, kwa sababu mkishakuwa wanandoa kuna vitu ambavyo vinawaunganisha na tendo la ndoa likiwemo. Ila inategemea mtu yaani imekuwaje mpaka wao wakalita ukatili. Na hatujawahi kupokea kesi moja kwa moja kwamba mtu amekuja kushtaki hapa kwenye kituo chetu kwamba sipewi huduma, sipewi tendo la ndoa na mke wangu ama na mume wangu. Hatujawahi kupata kesi ambayo mtu amekuja direct kushtakia hicho kitu, ila tunapokea kesi ambazo unakuta labda wazazi wametengana. Matokeo katika kutengana unakuta wamegombana, kwa labda mama anaamua kuondoka, anaacha mtoto. Ukiangalia ameacha mtoto wa mwaka mmoja.
Unamwachia baba mtoto wa mwaka mmoja, mtoto anaishije? Kwa hiyo tukisema tuwaite, au mama amekasirika, ameondoka na mtoto. Baba hajui mke wake ameenda wapi na ameondoka na mtoto wa miezi 3, hajui. Sasa anakuwa anawaza sasa na mwanangu ameenda wapi, wanaishije, wanafanya. Unakuta wakija hapa sasa katika kuwasuluhisha ndio unakutana na hayo mambo ya namna hiyo kwamba anipi unyumba. Yaani vitu vya namna ndio unakutana navyo, ila hatujawahi kupata mtu anayekuja moja kwa moja kwamba ni moja kushtaki hivi, hapana.
Lakini swala la
Ila hata kuna kesi za kubaka, kuna kesi za kulawiti kati ya wanandoa. Hivyo vitu vipo. Baba anatoka huko alikotoka papa kamlukia mama wa watu. Wakati tunafahamu tendo la ndoa lazima kwanza ni makubaliano kutoka moyoni, sawa eh? Lazima muandane, lazima mfurahie hicho kitendo. Kwa unakuta baba ametoka huko na pombe zake kamlukia mama wa watu. Ama ametoka huko na mambo yake amekuja amemlawiti mama wa watu kwa lazima. Hizo nazo ni kesi tunazipokea. Ukikaa nao chini anakuambia anipi unyumba. Kwa hiyo swala la unyumba huwa lipo ndani
Kitu kingine.
ya kitu kingine.
Lakini kitendo cha wanandoa kunyimana unyumba nayo inaingia kwenye ukatili.
Ni ukatili, ukatili wa kihisia. Emotional violence ni ukatili.
Sawa sawa.
Yes.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.